Angalia Ebeneza TV.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa TV Ebeneza. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina naitwa Mchungaji Alex Mapanga, ni mchungaji wa kanisa la Mlima wa Moto hapa makao makuu, kwa mtumishi wa Mungu askofu wetu Rose Mgeta. Pia ni mwenyekiti wa kongamano kubwa sana, kongamano la Shilo ambalo limekuwa likifanyika kila mwaka. Ninamshukuru Mungu pia kwa nafasi ambayo Mungu amenipa ya kuweza kusimamia kongamano hili kubwa. Ukizingatia hili kanisa ni kubwa na watu tunao wengi sana, lakini Mungu imempendeza kunipa mimi nafasi. Namshukuru sana Mungu na nichukue nafasi kukukaribisha kwenye kongamano kubwa, kongamano la Shilo ambalo tumekuwa tukilifanya kila mwaka unapoenda kuisha. Na mbeba maono askofu wangu marehemu Gertrude Rwakatare amekuwa yeye ndio mwanzilishi na mbeba maono wa makongamano haya ya Shilo. Na tumekuwa tukiyafanya makongamano haya kila mwaka na watu wengi ambao walikuwa wana mizigo mbalimbali, ikiwemo magonjwa, ikiwemo kutopata kazi, biashara zimeenda vibaya. Wanapokuja kwenye makongamano haya huwa wanafanikiwa 100%. Na mwaka huu ni mwaka wa pili tunafanya kongamano hili tukiwa mbeba maono ambaye hayupo, amelala. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ameendelea kutusaidia. Mwaka jana tulifanya kongamano kubwa, kongamano la Shilo ambalo lilileta impact kubwa na watu wengi walifunguliwa. Mwaka huu pia askofu wangu Rose Mgeta ameandaa kongamano la Shilo, tukiendelea kumwenzi mtumishi wa Mungu aliyelala, askofu wetu Gertrude Pangalile Rwakatare. Na thimu ambayo tuna askofu wangu Rose Mgeta ameileta ni simu ya rudisha utukufu. Ni mwaka wa kurudisha utukufu, ni mwaka wa kurudisha vitu vyote vilivyoibiwa na shetani. Kwa hiyo kongamano hili la Shilo ambalo litakwenda kufanyika tarehe 5 mpaka tarehe 12 mwezi wa 12 2021. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kukaribisha wewe msikilizaji wa Ebeneza TV uweze kufika kwenye kongamano hili kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 12. Kumbuka kongamano hili ni kongamano la watoto kongamano la watu wote. Unaona, la watu wote, maana tutamwabudu Mungu mahali hapa, tutamtukuza Mungu mahali hapa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii, wewe ambaye unanisikiliza, wewe ambaye ni mgonjwa, wewe ambaye hujiwezi, wewe ambaye umekata tamaa kwenye maisha yako, mimi ninachukua nafasi kama mwenyekiti kukualika uweze kufika kwenye kongamano hili ambalo litakofanyika tarehe 5 mpaka tarehe 12. Kumbuka kuna wanenaji mbalimbali ambao askofu wangu Rose Mgeta amewaandaa, wanenaji ambao kutoka Morogoro tuna wanenaji wawili, akiwemo mtumishi wa Mungu Nabii Joshua. Nabii Joshua ni mtumishi wa Mungu mzuri, ni mwalimu mzuri ambaye atakuwepo siku hiyo ya kongamano la Shilo. Lakini tusiishie tu hapo. Pale Morogoro, mkoa wa Morogoro tumeupendelea mkoa wa Morogoro kwa sababu ni mkoa ambao amezaliwa mama yetu marehemu mwanzilishi Askofu Gertrude Rwakatare. Kwa hiyo tumetoa watumishi wa Mungu wawili, lakini pia kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Tony Kapola. Huyu ni mtumishi wa Mungu kijana machachari, machachari wa Injili, ni mwalimu mzuri, anafundisha vizuri. Atakuwepo siku hiyo, siku ya kongamano la Shilo akikufundisha kuhusiana na mambo ya Mungu, mambo ya kutotamaa, mambo ya ndoa. Atakufundisha Tony Kapola. Ni mwalimu mzuri sana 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 sana. Kwa hiyo nachukua nafasi kukukaribisha usiweze kukosa kabisa kwenye kongamano hili. Yamkini unapitia kwenye Kwenye hali ambayo yani unasema sijui nitapata msaada wapi. Nataka nikwambie msaada uko Shilo. Hata Ana alinenwa mabaya, lakini alipokwenda Shilo, Biblia inasema ukisoma kitabu cha Samueli, Ana ilifikia wakati alitukanwa, alinenwa mabaya, alitukanwa, alitemewa mate, lakini mama yule hakukata tamaa. Kwa sababu gani? Yeye alimwamini ipo siku moja watamuheshimu, na kweli walimuheshimu kwa sababu alienda Shilo, Mungu akafanya. Lakini pia tuna wanenaji wengine. Tuna mtumishi wa Mungu kutoka kule Singida, Askofu Lameki, Noel Lameki atakuwepo. Pia kuna mtumishi wa Mungu kutoka Dodoma makao makuu. Huyu ni baba ambaye amejaa neno la Mungu, ametembea na Mungu miaka mingi, Askofu Masinga wa Philadelphia Gospel Assembly. Tutakuwa naye hapa kwenye kongamano la Shilo. Lakini pia tuna mtumishi wa Mungu ambaye ni mama yetu pia, Askofu Rose Mgeta, ambaye yeye sasa ndio anayabeba haya maono ambayo aliyoyaacha mtumishi wa Mungu askofu wetu Gertrude Rwakatare. Lakini kuna waimbaji wazuri akiwemo Rose Muhando. Kila mmoja anamjua Rose Muhando, ni malkia wa Injili huyu mama, atakuwepo siku hiyo. Lakini pia kuna mtumishi wa Mungu Nasali, huyu bwana mdogo anaimba, atakuwepo siku hiyo. Nasali atakuwepo siku hiyo tukimwabudu Mungu. Nina hakika siku hiyo Mungu lazima ashuke kabisa, lazima atabeba kila chochote kilicho adui alichokichukua, kila utukufu uliochukuliwa. Nina hakika shetani lazima ataurudisha astake astake. Kwa hiyo ninakukaribisha mtumishi wa Mungu, njoo siku hiyo tarehe 5 mpaka tarehe 12. Kumbuka Shilo ya mwaka huu tumeandaa chakula. Shilo hizi siku 8 zote tumeandaa chakula. Chakula kitakuwepo kuanzia lunch time. Watu wote watapata chakula. Na ninawakaribisha wale ambao wanatoka mikoani. Wewe kama unatoka mikoani, mimi nakukaribisha, sehemu ya kulala ipo, utalala. Tumejiandaa vizuri kwa wageni ambao wanaotoka mikoani. Nakushukuru sana, nina hakika utafika kwenye kongamano hili la Shilo tarehe 5 mpaka tarehe 12. Mungu wa mbinguni akubariki. Shalom, shalom.
Unaangalia Ebeneza TV.